Wakati huo pia maelekezo yanaendelea ndani, utasikia Awadhi nahodha wa kikosi cha Ngome ameonyeshwa kadi ya manjano. Boli linaendelea katikati ya uwanja sasa. Heri jaribu kucheza mpira, haya Awadhi anajaribu kupiga pasi upande wa pili, amekwenda kucheza Ali Mudinchum, mali imetoka nje sasa, Ngome watarusha, anayo mali sasa Charles Raymond Komanya, cheza tena boli imepigwa ndani, wamechukua sasa mpira ule. Heri ameusogeza mali, bado tena ameingilia boli lile Charles Raymond Komanya, cheza mpira ambao amempalia mshambuliaji wake Suleimani Kibadeni, bado tena anakwenda kwa kasi kweli kweli, lakini amekwenda kuondosha mpira kwenye hatari na moja kwa moja akiukimbilia kwa kasi kweli kweli, lakini ameshindwa kucontrol vyema. Ni huyo hapo nyota Josephat Ngairo Beno, yeye anacheza kimsingi, anacheza nyuma mshambuliaji, lakini mara nyingi utamwona anakwenda pembe zote mbili, kushoto na kulia, kwenda kujaribu kupata urahisi wa wapi atasukuma mashambulizi haya. Pressure imekuwa kubwa katika benchi la ufundi na sasa amekwenda kuonyeshwa kadi nyekundu kocha msaidizi Suleimani Mohamed Suleiman ameonyeshwa kadi nyekundu na moja kwa moja ataondolewa katika bench na atapelekwa jukwani moja kwa moja kutokana na utovu wa nidhamu. Atakuwa akielekea jukwani sasa. Kocha Suleimani Mohamed Suleiman atakuwa akielekea jukwani. Huyo hapo utamuona jukwani, meenda sasa, atakuwa akiutazama mchezo akiwa jukwani kama mashabiki wengine.
Ya, nadhani pia inaweza kwamba kuwa ni pigo kwa timu ya